Karibu kutizama kisa chetu kizuri cha mwanamke mjinga. Wahenga wanasema mwanamke mjinga huvunja ndoa yake mwenyewe kwa mikono yake. Mke alimuaga mume wake kwamba anaenda kijijini kumsalimia mama yake ni mgonjwa sana. Hivyo yule mwanaume hakuweza kupinga na alimruhusu mke wake na kumpatia kiasi cha pesa angalau amchukulie chochote mama. Na akamsisitiza ikiwa mama ataendelea vizuri basi awahi kurudi maana atammisi sana. Kwa mahaba yule mwanamke alimkisi mume wake haraka haraka na aliweza kuondoka. Yule baba alirudi hadi alipokuwa binti yake alikuwa anajisomea. Binti huyo alimuuliza baba yake kwamba hivi kwa nini mama huwa anaondoka bila ya kuniaga? Baba amwambia, msamehe sana mama yako, lakini hatoweza kuchelewa kurudi. Na hata hivyo amepata dharura, bibi yako ni mgonjwa sana huko kijijini, lakini hatochelewa kurudi mtoto wangu. Mtoto alimkumbatia baba yake kuashiria kuwa amemwelewa. Baada ya siku tatu yule mwanamke aliweza kurudi na matunda mengi sana na kumkuta mume wake akiwa amekaa kibarazani huku akiwa na mawazo mengi sana pia. Kisha akasema, haya matunda ni mama amenipatia kwa ajili yako na mtoto mume wangu. Mume alimuuliza mke wake kwa upole kabisa, vipi hali ya mama, anaendeleaje? Mke akamjibu, nimempeleka hospitalini na anaendelea vizuri kabisa mume wangu, lakini mama amenisisitiza kwamba nimtembelee tena baada ya siku chache, angalau nikae naye hata wiki, maana nina hofu sana na afya ya mama mume wangu. Mume kwa huruma, huku machozi yakimtoka, akamwambia, pole sana mke wangu, hakika naamini Mungu hashindwi na chochote, kikubwa tuwe na subira tu, atamponyesha. Basi kwa hekima mume akamwambia mke wake kwamba apeleke ile mizigo ambayo amekuja naye jikoni. Wakati mke anaenda jikoni, hakika hakuweza kuamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona mbele ya macho yake. Mbele yake alikuwepo mama yake na mjukuu wake wakiwa wanaandaa chakula. Kumbe mama yake alikuja tangia juzi alipokuwa anaondoka yule mwanamke mjinga. Hakika yule mwanamke aliona aibu mbele ya mama yake kwa maovu anayomfanyia mume wake na kumsingizia mama yake eti ni mgonjwa sana huko kijijini, na kumbe alienda kufanya maovu na kumsaliti mume wake. Hakika mama alimtizama binti yake na kushindwa kabisa amwambie nini, na ndipo mama alijikuta akianguka chini na kupoteza fahamu papo kwa hapo. Hakika mjukuu alilia sana na kumwamsha bibi yake, lakini hakuweza kabisa kuamka, na ndipo babake alipokuja na kumuinua pale alipo. Lakini mume alimtizama sana mke wake kwa hasira na kushindwa mwambie nini. Hakika yule mwanamke mjinga aliona aibu hata kumsogelea mama yake kwa ujinga aliyoufanya. Na hivi ndivyo walivyo wanawake wote wajinga na wapumbavu wasioweza kuthamini upendo na heshima wanaopewa na waume zao. Maoni na mawazo yako ya busara yanahitajika sana kwenye kisa hichi cha mwanamke mjinga. Share na marafiki zako kutokomeza huu ujinga. Pia usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu ya ANKO HANS. Asanteni sana kwa wote mliofuatilia kisa hiki kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na Mungu awabariki.